Mjue Dr. Ali Mohamed Shein, rais aliyejalia miaka 10 ya uongozi wake kuwa 50. Jina langu naitwa Ali Jidex. Ni Dr. Ali Mohamed Shein. Amezaliwa Machi 13 mwaka 1948. Kiasili anatokea kisiwani Pemba katika eneo la Chokocho. Shein ni rais wa chama tawala cha Mapinduzi CCM. Alidumu katika kuendesha kiti cha urais kwa miaka 10 na kuwa makamu wa rais wa Tanzania tangu Julai 13 mwaka 2001. Dr. Shein amehitimu katika fani ya biokemia ya utabibu kutoka chuo kikuu cha Odessa nchini Urusi na pia kupata elimu zaidi University of Newcastle, Uingereza. Umahiri wake katika uongozi ulianza kuonekana bado akiwa kijana mdogo, kwani mbali na mbio zake kisiasa kuanzia pale alipojiunga na umoja wa vijana wa chama cha Afro Shirazi wakati akiwa shule. Pia alikuwa na kipaji kingine cha uongozi katika sekta ya michezo. Dr. Mohamed Saleh Jidawi, ambaye aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, alisoma na Dr. Shein katika shule ya Lumumba Unguja, na aliwahi kumwelezea sifa zake kama hivi. Dr. Shein alikuwa mwanariadha hodari mpaka kuwa nahodha katika timu ya shule ya riadha. Naye Anet Mta Walingahoma ni mmoja wa waliobahatika kufanya kazi na Dr. Shein mara tu alipoteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anamwelezea kuwa ni mpole na mwenye kupenda dini. Nasikia usipomtanguliza Mungu hufanikiwi katika mambo yako, eh? Ndiyo, lakini Dr. Shein yeye alimtanguliza Mungu kwa kila jambo, na ndiyo maana siku zote alikuwa ni mtu mwenye kuonekana mafanikio yake tu. Enyi vizazi vya sasa, mtangulizeni Mungu kwa kila kitu, mtafanikiwa. Dr. Shein amekuwa ni kipenzi cha Wazanzibari mapema kabla ya kushika nyadhifa ya urais, na ndio maana alishinda katika kinyang'anyiro cha kukalia kiti cha urais kwa awamu mbili mfululizo. Kwa mara ya kwanza aligombea nafasi ya urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 31 mwaka 2010 na kushinda, hivyo kuapishwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini karata hii alifanikisha kuiongoza Zanzibar pia mwaka 2015 hadi 20. Dr. Shein ni mtu mwenye msimamo, asiyeyumbishwa katika kile anachokiamini. Na hapa amenipa mafunzo kwamba bora fanya kile unachokiona sahihi hata kama watu watakupinga, maana katika kila ulifanyalo hautokosa adui tu. Na hapa naweza sema pia, no matter how good you are, people are going to hate you, but never let them to be the limit of your vision. Haimaanishi unafanya mazuri kiasi gani, lakini watu watakuchukia. Kukuchukia kwao kusikufanye wewe kutofikia ule muonekano unaotaka. Ndiyo ngao iliyomfanya pia kuonekana kiongozi imara aliyeweza kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa bila ya kutetereka, licha ya shutuma alizotupiwa toka pande zote. Dr. Shein ni dhahabu ya wananchi. Ameboresha sekta ya usafiri wa anga nchini, hivyo Zanzibar imepiga hatua kubwa kwa kuendeleza ubora wa miundombinu yake. Kufanyika kwa ujenzi wa shule 9 za ghorofa sio rahisi, eh? Lakini hili lilifanyika Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Hali hiyo itapelekea viwango vya ufaulu kuongezeka kwa wanafunzi wa shule kwa ngazi mbalimbali. Ujenzi wa Mapinduzi Square Kisonge ni eneo lenye mandhari tulivu na makumbusho ya kumbukumbu wa mapinduzi ya Zanzibar. Hili lilifanywa na Dr. Ali Mohamed Shein. Mapinduzi Square ni miongoni mwa kivutio kizuri cha utalii visiwani Zanzibar kwa wenyeji na wageni kutoka nchi mbalimbali. Serikali ya awamu ya 7 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein imefanikisha kujengwa kwa nyumba za makazi Mbweni. Nikupe nukuu moja wakati wa ufunguzi wa majengo hayo, Dr. Shein amesema, "Nataka niwaase ndugu zangu, Waliopata nafasi ya kununua nyumba katika majumba haya waendelee kuzipa nafasi sheria zinazotumika za ujenzi, wazingatie na ramani yake na wasibadilishe. Haitakuwa uungwana wala jambo la busara hata siku moja tukianza kubadilisha maumbile ya nyumba hizi. Dr. Shein amefanikisha kujengwa kwa Michenzani Mall. Lengo ni kuwasaidia wananchi waingie katika utaratibu wa kuuza biashara kwa njia za kisasa zaidi. Dr. Shein amesaidia katika sekta za miundombinu ambapo watu wengi hawakutarajia kuziona, ikiwemo ujenzi wa barabara, barabara kutoka Fuoni hadi Kombeni, barabara ya Koani hadi Jumbi. Serikali ya awamu ya 7 chini ya Dr. Shein imesaidia kuondolewa kero za wananchi juu ya kujaa kwa maji majumbani mwao. Kadhalika, ujenzi wa daraja la Kibonde Mzungu Fuoni Zanzibar imesaidia kuondoa kero hizo. Ujenzi wa nyumba za kwahani, upanuzi wa uwanja wa ndege. Hadi sasa ndege kubwa zinatua airport ya Abeid Amani Karume. Yapo mengi ambayo Dr. Shein ameyafanya kwetu sisi Wazanzibari. Mengi hatujaanza kuyatumia pia, na unatuaga hivyo. Ila tunakushukuru pia kwa moyo ambao Mungu alikujalia ukaweza kutujali wananchi wako, na tunakuambia bado tunafaidi na yale uliotutengenezea. Lakini hivi karibuni Dr. Shein ndio mwisho wako wa kututumikia. Zanzibar tunahitaji rais mfano wako, pia atakayeendeleza mfumo wa kimaendeleo. Wananchi tuendelee kuchagua viongozi ambao wanatija nasi na nchi yetu kwa ujumla. Ewe mwananchi mwenzangu, kura yako ni thamani. Ithaminishe kwa yule ambaye atakuwa sahihi kwako na kwa wenzako. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Ali Jidex.